Inakuwaje? It's another time tena tunakutana ndani ya The Third TV tukiendelea kuhabarishana na kuleteana zile update mpya ambazo zinaendelea kuhappen mjini. Lakini siku ya leo mimi sina jipya sana, lakini huenda ikawa ni jipya pia masikioni mwako, japokuwa ni la enzi na miaka, lakini kwako huenda ikawa ni kitu kipya, pengine hujawahi kusikia kuhusiana na hili. Leo bwana, nimeamua nikuletee listi ya wanawake zaidi ya 15 waliotoka na Diamond Platnumz tangu anaingia kwenye game hii hapa ya Bongo Flava mpaka leo hii hapa tunamwona anaendelea kushine kweli kweli. Sasa kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz kabla hajaingia moja kwa moja na miguu miwili katika hii industry music, alikuwa ni moja kati ya wasanii chipukizi ambao walikuwa na maisha magumu kweli kweli, yani mpaka sura yake ilikuwa design kama imezeeka hivi. Na siku hizi kuna msemo watu wanakuambia kwamba tunaanzia uzeeni alafu tunakuja ujanani tutakapokuja kupata pesa. Na ukiangalia picha za mastaa wengi sana enzi wanaanza music walikuwa na sura fulani hivi za kukosa hela, zile wenyewe wanazitaga sura za mtumba. Lakini kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni too much kwa kweli, kwa sababu hela haikuwepo, alafu maisha yalikuwa ndo vile tena, kama mnavyojua baba hana support ambayo alikuwa anampatia mtoto wake, basi alikuwa anajipiga na kujitafuta kweli kweli. Kwa hivyo hata hivyo anastahili pongezi ya hali ya juu. Sasa Diamond Platnumz wakati anaanza music alikuwa na huyu mwanamke wake, alikuwa ni Miss Swahili, anaitwa Lisa. Miss Swahili wa enzi hizo miaka 2013 huko, ilikuwa kitambo kweli kweli. Na huyu dada hajawahi kuja kuwa famous ile sana, lakini jina lake limetajwa tajwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo si rahisi kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia masuala ya entertainment kuto kumfahamu Lisa ambaye alikuwa ni Miss Swahili miaka hiyo ya nyuma huko. Na huyu ndio mwanamke ambaye aliwahi kumuumiza Diamond kuliko wanawake wengine wote ambao washawahi kupita nao, kwa sababu kipindi hicho Diamond alikuwa broke na pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda kweli Lisa. Unajua wanaume wasiokuwa na hela waga wanapendaga sana eh? Ehe, mimi siko hapa kuinsult mtu, lakini huu ndio ukweli. Maana wengi waga wanakuwa na wasiwasi kwamba mimi sina hela, kwa hiyo muda wote naweza nikapigwa kibuti hapa. Kwa hivyo Diamond alikuwa anaishi pia katika hiyo dhania, na mwisho wa siku kweli unaambiwa wasiwasi wako utakukuta. Ukiwa na wasiwasi sana na jambo, basi mara nyingi huwa linamkuta mtu. Yani ukiwa na wasiwasi utafeli, basi wewe jua tu kufeli kuko njiani. So huyu Lisa bwana ndio mwanamke ambaye aliweza kufanikiwa kukamata akili ya Diamond Platnumz kwa kipindi hiko bwana. So Diamond Platnumz baada ya kuachwa na Lisa akaona isiwe kesi bana, kama vipi mimi na move on tu na maisha yangu mengine yaendelee, kwa sababu sitakaa hapa nikalilia mapenzi milele, ili hali na maisha mengine ambayo yananihitaji na familia ambayo itakuja kunitegemea kesho na kesho kutwa. So cha kufanya sasa hivi ni kuhakikisha tu natafuta maisha mengine, nijitafute mwenyewe, nitafute mpenzi mpya, maisha mengine yaendelee. Kweli Diamond Platnumz akaanza kuendelea na hustle zake za music, akajitahidi kweli kweli mpaka akaweza kufanikiwa kupata mwangaza kidogo chini ya marehemu Ruge, ambapo aliweza kumsaidia kumuinua inua, kumpa support na nini, mpaka akatoa ngoma yake ya Mbagala, akatoa ngoma yake ya Nitarejea ambayo aliweza kumshirikisha Hawa, yule Hawa Nitarejea, kipindi hiko wote wako THT pale. Diamond naye pia aliweza kupita pale THT katika kile kitengo cha kufundisha music. Kwa hiyo pale Diamond akakutanishwa na Hawa, wakafanya ngoma hiyo ya Nitarejea, na ngoma ilikuwa nzuri, ngoma ilikuwa kali, kahiti, ngoma ikaenda viral kweli kweli. Lakini pia Diamond hakumwacha salama huyu Hawa. Unaambiwa naye pia aliwahi kuwa na mahusiano naye, na hii imekuwa wazi hivi karibuni tu, lakini katika kipindi hiko cha nyuma huko wala haikuwaga public hivyo, kwa sababu hata Diamond mwenyewe pia hakuwa na jina kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa sio big deal kwa Diamond kudate na Hawa. Kwa hivyo sasa hivi Hawa mwenyewe aliwahi kukiri katika moja kati ya interviews na kusema kwamba Diamond aliwahi kutembea naye kipindi hiko wanaachia hiyo nyimbo yao ya Nitarejea. Kwa hiyo huyo ni mwanamke wa pili katika mambo haya industry, mwanamke ambaye alikuwa official. Unajua kuna wale wanawake ambao unapita pita nao tu kwamba ile wanakwambia one night stand, achana nao. Kuna hawa hapa ambao wanakuwa permanent kwa muda fulani hivi, wanakuwa official kwa muda fulani, hata kama hawato last longer, lakini wanakuwa kwa official fulani hivi. So mwanamke wake wa pili Diamond alikuwa ni huyu Hawa Nitarejea. Lakini baada ya kupata fame kubwa na nini, akaendelea kuwa na jina kubwa, akashamsahau Lisa, ameshakuja kwa Hawa, Akaona hawa sio type yangu, kaa pembeni mama. Wema Sepetu akajipendekeza hapa na Diamond naye hakumuacha, kama anavyojiita Simba mla nyama, akapita na Wema kala nyama pia pale. Sasa hapa ndipo watu wengi sana tulianza kumfahamu Diamond Platnumz baada ya kufanya ngoma kali, lakini pia mahusiano yake aliyokuwa nayo kipindi hiko yakazidi kumweka mjini, kwa sababu ni mahusiano ambayo watu wengi sana walikuwa wanayapenda. Yani watu wengi walikuwa wanafurahishwa sana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Wema, na wengi walikuwa wanayafananisha na Chris Brown pamoja na Rihanna. And of course kipindi hiko Chris Brown na Rihanna ndio walikuwa wanaenda ukingoni mwa mahusiano yao, wakati Diamond na Wema mapenzi ndio yamepamba moto kweli kweli. Nani ambaye alikuwa hazungumzii mahusiano ya Diamond na Wema bwana? Hakuna mtu ambaye aliexpect hawa watu watakuja kuachana, kwa sababu hata hivyo kipindi hiko ndo mambo haya social media yalikuwa yanaanza anza na nini, mambo ya Instagram hayakuwa sana. Kwa hivyo ilikuwa kwenye magazeti kila siku lazima ukutane na habari za Wema pamoja na Diamond. Leo Wema kafanya hivi, leo Diamond kafanya hivi, leo Wema kachiti, leo kafanya hivi. Lakini mahusiano haya pia hayakuweza kudumu sana kwa sababu ambazo Diamond aliwahi kuja kuziweka wazi siku za hivi karibuni. Yaani mahusiano yalikwishaga miaka hiyo huko 2015, 2014 fulani hivi, lakini Diamond amekuja kuweka wazi. I mean, si hata 2015, ilikuwa ni 2013 huko nyuma zamani kweli kweli. So Diamond katika moja ya interview zake aliwahi kuzungumza chanzo cha yeye kuachana na Wema. Unaambiwa Wema alikuwa anamnyanyasa sana Diamond, japokuwa tayari alikuwa ameshasogea kwenye hatua fulani hivi, lakini bado alikuwa hana ile hela ambayo watu walikuwa wanadhani Diamond anayo. Watu walikuwa wanamchukulia Diamond kwa ule ukubwa wa jina aliyokuwa nao, watu wakawa wanadhani labda ni tajiri kweli kweli. Pengine hata Wema ali expect hivyo, na ndicho kilichomfanya ingie kwenye mahusiano na Diamond, lakini akaenda kukuta tofauti, na hapo ndipo varangati lilipoanza. Unaambiwa Wema alikuwa ni cheater. Yaani alikuwa ni mtu wa kuchiti ile mbaya. Na Wema alikuwa anatoka na vigogo, na ilifikia hatua akawa anamwaga kabisa Diamond kwamba mimi nakwenda kudanga na danga fulani. Kwa hiyo make sure unatulia na kutuliza mshono, kwa sababu wewe mwenyewe huna hela kama unavyoona. Mimi nakupenda, it's okay, nakupenda na iko sawa, inajulikana, inafahamika hivyo na wewe mwenyewe unajua. Lakini huna hela Diamond, utanipa nini? Basi niache niende nikadange, then nitarudi hapa, hata wewe mwenyewe pia utazipata hizo hela. Kwa hiyo Diamond alikuwa hana neno la kusema juu ya Wema, na haya maneno siyazungumzi mimi, ameyazungumza Diamond mwenyewe katika moja kati ya interview ambazo ashawahi kuzifanya, na akaweka wazi kabisa kwamba Wema alikuwa anaenda kwa washikaji zake alafu anamwaga kabisa, na Diamond hana cha kufanya. Sijui ilikuwaje, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ujanja wote wa Diamond, lakini pale alikuwa yuko chini amekaliwa chapati na alikuwa yuko sawa tu kwa nje, lakini naamini kwa ndani alikuwa anaumia sana. So Diamond baada ya kuona haya mambo yanazidi bana, mambo ya hapa na pale, ghasia kibao, japokuwa alifikishana mbali mpaka kuvalishana pete na nini, lakini Diamond akaona hii sasa itakuja kuwa too much. Siku moja alipandwa na hasira akamchapa vibao sana Wema mpaka uso ukawa mwekundu ukaharibika na nini, japo hakuweka wazi hasa kisa kilikuwa ni nini, lakini huenda ikawa labda ndo hayo mambo ya kusalitiana. Lakini mwisho wa picha kilichokuja kutokea, Diamond akaamua ku move on na Wema pia akaamua kuendelea na maisha yake, japokuwa unaambiwa katika watu ambao wanaendelea kupendana mpaka kesho ni Wema pamoja na Diamond. Yaani watu hao wakikutana bana lazima wakumbushie enzi. Hayo ni maneno ya waja ambayo wamekuwa wakiyazungumza siku hadi siku kwamba wawili hawa kuachana ni kitu kigumu sana kwao. Watapumzishana, lakini siku wakikutana basi ujue tu kama uko kwenye mahusiano na Diamond na ukamwona amekutana na Wema, ujue tu hapo kuna enzi itakumbushwa. Baada ya Diamond Platnumz kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya Wema, akaamua kuhamia kwa mwanadada mwingine ambaye pia alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa wa Wema Sepetu. Huyu alikuwa ni mtangazaji wa moja kati ya vituo vya television hapa Tanzania. Huyu dada alikuwa anaitwa mpaka leo hii anaitwa Penny, na kwa sasa hivi tunaona amepotea potea kidogo katika masikio yetu pamoja na macho yetu katika luninga, anaendelea na maisha yake mengine. Huyu bwana ni mtoto wa kishua. Huyu Penny ni mtoto ambaye hana njaa kwao, ni mtoto kwao ana hela nyingi kweli kweli. Kwa hivyo akaona hii ni fursa bana, mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz kukutaka si kitu kidogo. Kwa hiyo hakujifikiria mara mbili pale Diamond alipomtaka, so Diamond akapita naye. Lakini mahusiano haya hayakudumu, yani yalikuwa ni mafupi kama mwezi Februari. Unaambiwa mahusiano haya yalidumu takriban miezi kadhaa, haikufika hata miezi mitano. Wakawa tena wameshavurugana, wakawa wameachana. Urafiki wa Wema na Penny ukawa umeingia dosari kutokana na kwamba unajua kabisa kwamba mimi mshikaji wako afu mtu Unaona nimevurugana naye kidogo tu tayari wewe unajichomeka. Vipi kama mtaelewana naye na tukarudiana? Huoni kama wewe ndio utakuwa snitch na mchawi nambari moja ambaye mimi nitakuona? So Wema akawa amevurugana sana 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 na Penny kutokana na hiki ambacho kiliweza kutokea kwa Diamond kuweza kudate na Penny wakati ametoka kwa Wema Sepetu. And I hope labda hata hizi connections za kwenda kwa Penny alizipata pia kwa Wema, kwa sababu wakati yuko na Wema maybe alikuwa anakutana na Wema pamoja na marafiki zake, na unaambiwa siku zote usiamini sana marafiki, ukamweka mpenzi wako karibu na marafiki zako, you never know kesho kita happen kitu gani, eh? So mnaambiwa mwa keep private, keep mahusiano yako private. Dunia sasa hivi ishaharibika, ishakuwa sio dunia hii. Unaamini rafiki afu mwisho wa siku unahudhuria harusi ya ex wako na rafiki yako. Walianza mahusiano lini? You never know, pengine hata walikuwa wanakuchiti hawa. So baada ya Diamond kudate na Penny na mahusiano yao kuto kuchukua round, akaamua kuhama tena Diamond na kuhamia katika jimbo lingine kwenda kujaribu bahati yake huko, labda angeweza kuwa mwenye bahati na kuoa huko. Lakini kabla hatujahama kwa Penny, kuna kitu ambacho kilimkorofisha sana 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 Diamond Platnumz, na pengine ndio sababu ya kuweza kumwacha Penny, ambapo Penny bwana aliweza kuchoropoa mimba ya Diamond Platnumz, na hiki kilimuumiza sana Diamond, na alikuwa ameshamnunulia gari Penny baada ya kumwambia kwamba amenasa ujauzito wake. Lakini Penny mwenyewe anadai kwamba mimba ilitoka, ila Diamond anaamini kabisa kwamba ile mimba ilitolewa na Penny na hakuwa tayari kwa kupata mtoto kwa kipindi hiko. Pengine aliweza kuona uchumi wa Diamond bado hauko stable kama ambavyo yeye mwenyewe anahitaji Penny, na ndio maana akaamua kuchoropoa ile mimba ili aweze kuendelea kuvuta vuta muda, na mpaka leo Penny bado hajabarikiwa kupata mtoto na umri unazidi kusogea, eh? So baada ya kuondoka hapo kwa hilo kosa la kudhulumiwa damu yake, Diamond Platnumz akahamia kwa mheshimiwa, kwa sasa hivi ni mheshimiwa ni Jokate, ambapo Diamond pia aliweza kukaa pale kwa wiki kadhaa. Imagine, wiki kadhaa, hakuchukua round sana, japokuwa pia kwa sababu Diamond ni superstar, Jokate pia ni superstar, mahusiano yao yaliweza kwenda public na kwenye magazeti yalichapishwa sana, watu waliweza kuyazungumzia mno enzi hizo, hata Instagram ilikuwa bado kweli. Kwa hivyo mambo mengi tulikuwa tunayaona kwenye magazeti ya Sani huko, na tukawa tunaona sasa hivi Diamond yuko na Jokate na nini, mambo ni mengi kweli kweli. Kwenye Facebook zikawa ndio topic, watu wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Jokate pamoja na Diamond Platnumz. Na ukumbuke tu pia Jokate alikuwa ni rafiki wa Wema, japo sio close friends sana, lakini walikuwa na ushikaji fulani hivi, yani Wema, Jokate pamoja na Penny walikuwa na hang out na nini pamoja na Lulu Elizabeth Michael, lakini mwisho wa picha wote wakaja wakapita na Diamond Platnumz, so amefunua kote, hamna alipoacha. So baada ya wiki kadhaa Diamond Platnumz akaamua ku move on. Sijui ni kitu gani kilimkimbiza kutokea kwa Jokate, na ilikuwa ni balaa kweli kweli. Watu walimshambulia sana Jokate, utafikiri yeye ndo alikuwa na makosa, wakati yeye mwenyewe pia alifuatwa tu kwamba bwana, mimi nataka kuingia kwenye mahusiano na wewe. So Jokate akakubali, wakaingia agreement kwamba tutakuwa kwenye mahusiano. So hakuambiwa kwamba mahusiano yata last longer ama yatakuwa ni mafupi, Lakini yeye alichojua ni kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond, mtu mkubwa, mtu tajiri, mtu famous na nini. Kwa hivyo hiyo ni ndoto ya wadada wengi kuwa na wanaume wa design hiyo. Sijajua ni kwa nini wadada wengi wanapenda watu famous na matajiri. Mtu tajiri of course kila mtu anapenda. Nisiwe mwongo, hamna mtu anapenda dhiki. Lakini hili la kupenda penda watu ma famous, I don't know why girls wanapenda sana watu famous. Maybe na wenyewe pia wanapenda fame ile kwamba yule ndo mwanamke wa fulani na nini, wanapenda, lakini wanasahau kwamba ina cost sana. Yaani hakuna kitu gharama kama kuwa famous. Unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu tu wewe ni famous. Angalia kuna mababy mama kibao sasa hivi wanaishi maisha ya kufeki kwa sababu ni mababy mama, ma superstar, wameshakuwa famous na wao pia. Kwa hiyo inabidi wa fake life ili waweze kuishi katika ile cycle ya watu maarufu bwana. So hii inakuwa inachoma. So baada ya Diamond Platnumz kutoka kwa Jokate, sasa hapa alikuwa anarukaruka bwana. Yaani alikuwa anaenda huku anarudi huku anaenda huku anarudi huku, akajikuta ameshanasa katika tundu bovu la mwanadada Jacqueline Wolper. So unaambiwa Wolper ni ex wake. Kama ulikuwa hujui. Wolper ni ex wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi wanaheshimiana kama kaka na dada, na mahusiano yao yalikuwa ni siri kama wanauza bangi vile. Kumbe yalikuwa ni mahusiano ya wasanii wawili, mmoja akiwa katika kiwanda cha filamu na mwingine akiwa katika kiwanda cha music. Mahusiano haya hayakuwa serious na ndio maana yaliweza kufichwa kiasi hiki. Kwa hiyo Diamond hakuwa anaona mwangaza wala Wolper hakuwa anaona future mbele yao, na ndio maana wakaamua kuya keep private, kuya keep out of social medias, na wakawa wao wao tu.
Na hili likapelekea hata sisi wadaku kuto kujua haya mahusiano yaliweza kuchukua muda gani mpaka kuja kuvunjika. Lakini pia unaambiwa wakati huo huo akaja kupita na Uwoya. Uwoya enzi hizo unaambiwa alikuwa ndio peace ya town, alikuwa ni mwanadada fulani hivi amazing. Mwanadada mkali kweli kweli katika kiwanda cha Bongo Movie, alikuwa anatikisa kweli kweli. So Diamond aliamua, nafikiri ilikuwa ni ziara kupitia mademu wote wakali wa hapa Bongo, kwa sababu pengine aliweza kuwa anawaona tu katika magazeti, TV na sehemu nyinginezo, alikuwa hana uwezo hata wa kuenda kuwashika mkono. Sasa alipopata fame na kupata ile access ya kuweza kuwafikia, akaona mtanitambua nyinyi, akachapa wote ambao alikuwa amewaweka katika listi yake maybe. So kapita na Uwoya, na yenyewe pia ilikuwa ni mahusiano ya siri kweli kweli, kwa sababu walikuwa hawajui atachukua muda gani. Kuna za chini ya carpet zinasema kwamba Diamond alipita mpaka na Lulu Elizabeth Michael aliweza kupita na Diamond, lakini hili ndio ilikuwa siri kubwa kweli kweli, hakutaka mtu yoyote aweze kujua, kwa sababu hata hivyo Lulu alikuwa bado kadogodogo kako under 18 enzi hizo, so akapita naye alafu ile fresh tu. Lakini unaambiwa kuna huyu mwanamke ambaye ndo alikuwa ni kama mwanamke wa maisha wa Diamond, japokuwa alikuwa anaruhusu vitu vyote hivi vitokee, anaruhusu kufichwa, anaruhusu mambo yote yanayoendelea kutokea. Diamond anaandikwa na yuko public na huyu na huyu na huyu, lakini yeye yuko pale kwenye mahusiano na Diamond na watu hawajui, na kwake ilikuwa ni okay. Hapa namzungumzia baby mama wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto. Huyu unaambiwa bwana, mwaka 2010 aliwahi kufanya interview na kusema kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Diamond takriban miaka 9 nyuma. So tukiongeza na hii miaka miwili, that means kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond miaka 11. Na hii ilikuwa ni ile anaingia anatoka, anaingia anatoka, anakaa kando, anawapisha wengine, wana date na Diamond, wanaachana naye na nini, lakini yeye alikuwa yuko pale mpaka alipokuja kuamua kuzaa na Diamond Platnumz, na sasa hivi mtoto wao ako na miaka takriban 4 5 hivi. So Hamisa Mobetto bwana ameweza kudumu na Diamond, na maana alikuwa anamchiti mpaka Wema Sepetu ambaye wanaitana dada dada, lakini kumbe Diamond alikuwa na date na Wema, wakati huo huo yuko na Hamisa. Ana date na Penny, wakati huo huo yuko na Hamisa. Ana date Jokate, Wolper, Uwoya, Lulu, wakati wote huo yuko na Hamisa Mobetto. Na mpaka leo hii Diamond Platnumz, I'm sure kwa hiko kilichotokea, huenda hata akimtaka Hamisa Mobetto wakati huu hapa hawezi akachomoa bana. So Hamisa Mobetto yuko hapo tu miaka yote, ukumbuke hilo, keep it on mind. Uko mbele nitakuja kukukumbusha why nimekwambia. Baada ya kutoka kwa hapa kurukaruka hapa katikati kwa Uwoya, Wolper, Lulu, Diamond alikuwa anarukaruka, alikuwa hajasettle, hajatulia na mwanamke mmoja, hana official, kwa hiyo alikuwa anarukaruka. Akaja akapata huyu mwanadada anaitwa Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wake, wanapendana, wanaheshimiana mpaka kesho. Alimheshimisha na kumpatia mtoto wa kwanza, japokuwa za chini ya carpet zinasema yule ni mtoto wa pili. Diamond ako na mtoto mwingine huko Rwanda, lakini sisi tunachojua, tunachoamini ni kile ambacho Diamond mwenyewe anatuambia. So Zari akaweza kumheshimisha kwa kumpatia mtoto wa kwanza ambaye ndio Tiffah Dangote. Ehe. Sasa wakati pia yuko kwenye mahusiano na Zari, alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa pia. Ndo hivyo. So alipopata mtoto wa kwanza Tiffah, kakaa kidogo, akaja akapata mtoto wa pili ambaye anaitwa Dylan, na wakati huo kwa sababu yuko kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, ndipo akaja Hamisa akachukua mimba ya Dylan, yule mtoto wa Zari anaitwa Nillan. Mbaya zaidi walichomkera Zari. Zari alikuwa anakataa kwamba Diamond yuko kwenye mahusiano na Hamisa, lakini siku alipokuja ku find out ilimuuma mno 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 mno, na akagundua kwamba Hamisa yuko na mimba Diamond, na mpaka akajifungua, japokuwa Diamond alikuwa anakataa sana kwamba ile mimba sio ya kwake, lakini mwisho wa siku akaja akakubali kwamba mimba ni yake na mtoto ni wake. Alitoaga mpaka nyimbo kwamba eti wanasema mimi nina mtoto nje sijui nini, lakini ukweli ni kwamba Diamond alikuwa responsible kwenye ile mimba ya Hamisa. So akamzaa mtoto akampa jina linalofanana na la mtoto wa Zari, na hiki ndo kitu ambacho kilimkera zaidi Zari na kuamua kuchomoka kurudi zake kwao huko South Africa, japokuwa alikuwa amehamia hapa Bongo kwa ajili ya mahusiano yake na nini, akaacha biashara zake South Africa huko akaja Bongo kuishi na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa picha, kutokana na kitendo ambacho Diamond alikifanya, akaamua kurudi zake kwao. Na hii bana, hii issue I don't know, mimi sielewi kwa sababu kila mtu anakuwa na maoni yake, lakini binafsi sioni sababu ya kuacha mahusiano yako, ndoa yako eti kwa sababu mtu amecheat. Na ukienda nyumbani kwenu kuomba ushauri ama kushtaki kwa wazazi wako, watakwambia kwamba hata baba yako alifanya hivi, hata babu yako alifanya hivi.
Kaka zako tunaletewa kesi kila siku. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vikifanyika sawa vinauma, lakini lazima tuvikubali. Kuna ukweli ama kuna vitu unavyo accept lakini vinaumiza mno na hakuna namna ya kuweza kuviepuka, kwa sababu hii ni natural thing ambayo iko kwa wanaume kuchiti, kuchepuka. Lakini sasa unapokwenda extra mile na kuzaa nje, hiyo ndio inakuwa mbaya zaidi, hiyo ndio inaumiza sana. Lakini Zari aliamua kuyavunja ya mahusiano kwamba utamwambia nini bwana wewe, unibabaishi chochote, kama hela mimi mwenyewe ninazo, mimi mwenyewe bosi, afu boss tena, afu boss lady, kwa hiyo huwezi ukaniambia kitu. Kwa hivyo hapo Zari akaamua kuchoma na kurudi zake South Africa kuendelea na maisha yake, na wanaishi vizuri tu mpaka sasa hivi. Diamond na Zari wanalea watoto vizuri sana. Baada ya kuachana na Zari the Boss Lady, majeshi yakawa yamerudi kwa Hamisa hapo katikati, ile in and out, alafu kisirisiri kimya kimya, watu wanamegana kisela. Baadaye Diamond akapata tena official relationship na Tanasha. Huyu naye pia kumchelewesha kwa sababu Diamond alikuwa na kiu sana na mtoto, na hawa wengine wote walikataa kumzalia kwa sababu maybe walikuwa wanaona hakuna future mbele, alafu tabia za Diamond kama mnavyozijua, alafu ukiangalia ni superstar, madem kibao wanamtaka, wanamshobokea. Kwa hiyo mwisho wa picha mtu anaona huyu nikimfanya kuwa permanent nitakuja kuumia vibaya huko mbele. Kwa hiyo wakawa wanamuescape, wanamkwepa na nini, hawataki kuzaa naye, wakawa wanafanya mahusiano yao kuwa ni funny thing tu. So alipompata Tanasha kutokea Kenya, kumbuka kwamba Tanasha ni mtangazaji wa radio. So aliweza kuquit ile kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kule, akaja kuishi na Diamond Platnumz hapa Tanzania. Hii ni kama alivyofanya Zari the Boss Lady, akaacha kazi zake South Africa, akaacha kuendesha chuo, yeye akiwa kama director wa iko chuo chake huko, akaja Bongo kuendelea na maisha yake na mume wake mtarajiwa Diamond Platnumz, lakini haikuwork out, akazaa watoto wawili akarudi zake South Africa. Lakini anamshukuru Diamond kwa sababu amemheshimisha na amempa kitu ambacho hakutarajia. Aliweza kupata mtoto wa kike, yani mtoto wa kwanza tu akaja kuwa wa kike. Na Hope alikuwa anatarajia pia mtoto wa pili angepata kike angefurahi sana, kwa sababu watoto wake wengine wote ni wa kiume. Lakini yote kwa yote Mungu anakupangia kipi cha kukupa bwana we. So baada ya kudate na Tanasha kwa takriban miaka miwili akaweza kupata naye pia mtoto. Tanasha yakamshinda kwa sababu kile alichokitegemea wala hakukikuta kwa Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba akija kwa Diamond atachukua attention yote, atakuwa yuko karibu na Diamond, lakini ikaja kuwa tofauti. Diamond alikuwa anasafiri peke yake sana, na hiki kitu ndo kilikuwa kinamtesa sana Tanasha, kuachwa nyumbani kama beki tatu kila siku ni kitu ambacho alikuwa hakitaki. Alikuwa anatamani kwenda na Diamond kila sehemu. Lakini pia tabia za Diamond na wanawake hizi skendo na nini ziliweza kumchosha sana Tanasha, na mwisho wa picha akaamua kuondoka kwao. Lakini kabla hajaondoka kwao akaona we, siwezi kuondoka hivi hivi, akamwomba Diamond aweze kufanya nyimbo, lakini muda wote huo hakuwa anamwambia plani yake. Na Diamond anasema alikuwa na plani kubwa sana na Tanasha, lakini Tanasha alikuwa na plani ya kuvunja haya mahusiano. Lakini kabla ya kuyavunja na kabla ya kuyaleta mawazo yake mezani kwamba Diamond bwana, mimi nataka kuyavunja haya mahusiano, akaomba kufanya ngoma moja na Diamond Platnumz, na akaamini kabisa kama atafanya na star mkubwa wa Afrika basi huenda ikawa ni kitu kikubwa kweli kweli kuliko kuwa girlfriend wake. So akafanya naye ngoma Wanaona Gere, iko mpaka leo inaendelea kufanya vizuri. Mwisho wa siku akaamua kuondoka, na aliondoka wakati Diamond yuko zake safarini kikazi, huku nyuma Tanasha akabeba mabegi yake akateleza kurudi zake kwao huko Nairobi, nchini Kenya. So mpaka sasa hivi Diamond ana watoto wa Kiganda na watoto wa Kikenya, na yeye mwenyewe nasikia ni Mganda, yani asili yake ile kabisa ile ni Mganda, lakini amekulia huko Umanyemani huko, akaja amezaliwa Umanyemani akaja akakulia hapa Dar es Salaam. So baada ya kuachana na Tanasha, yo jamani, msururu ni mrefu mpaka nimechoka. Baada ya kuachana na Tanasha pia hapa katikati akawa anarukaruka, anacheza huku na kule, tukasikia amepita na Official Lini wakati huko na Zari, tukasikia amepita na Babi Mia kabla ya Zari, tukasikia pia hapa katikati sasa wakati ameachana na Tanasha akapita na mke wa Director Kenny, na hii ndio sababu ya Kenny kuacha kazi kwa Diamond Platnumz. Huyu Director Kenny alikuwa ni cameraman wa pale kwa Diamond, alikuwa anamfanyia nyimbo zake nyingi sana. Sasa akaja akamdisrespect kwa kudate na baby mama wake, maana yule msichana alikuwa ni amezaa na Director Kenny, so Diamond akaja akapita naye. Lakini haya yote aliyataka mwenyewe Kenny kwa sababu alimpeleka kuwa video vixen kwenye nyimbo ya Diamond, alafu ushasikia yule ni Simba, mwisho wa picha wewe unampelekea swala, sijui unategemea nini hapo, eti kwa sababu ni shemeji yake ukadhani labda atamheshimu. So mwisho wa siku ikaja kutokea cha kutokea na mambo yakawa hivi. So baada ya hapo akadate na mama watoto wake mwingine, I mean Huyo ambaye tunasikia yuko huko Rwanda sijui wapi, huyo hatujui hata alidate naye lini. Hawa ni watu extra tu. Na kuna mwingine huyu hapa katikati alienda Ulaya huko, ile wanaita nini, one stand night, eh? Ehe, sasa mwanadada akamganda mpaka akaja Tanzania, mpaka hatukuweza kumrecognize kama ni mwanamke wa Diamond, lakini alikuwepo mwanadada mmoja wa kizungu ambaye alikuwa anajitahidi sana kumshobokea Diamond hapa juzi kati tu hapa, wakati Diamond yuko na Zuchu hivi hivi, lakini mwanadada alipewa mikausho mikali kweli kweli, mwisho wa picha akaachwa. Lakini sasa hivi tunasikia Diamond yuko na Zuchu. Hii kitu haina ukweli asilimia kadhaa, lakini pia ina ukweli asilimia kadhaa. Tunaendelea kufanya utafiti wetu, lakini tunaamini kabisa hizi ni strategies za kazi yao ya music, kwa sababu yule bwana amemwajiri pale, amemsaini Wasafi. Kwa ili kuhakikisha kazi zinaenda sawa ni lazima aweze kutengeneza kiki na nini, lakini sasa hatuna uhakika kama kweli Diamond Platnumz ana date na Zuchu ama hawa date, kwa sababu ya mahusiano yao yamekaa complicated sana. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua, je, ni kweli Diamond na Zuchu wana date? Hili swala mimi sitaki kulipa uhakika asilimia zote. Kwa hiyo huo ndo msururu wa wanawake zaidi ya 15 ambao Diamond Platnumz ameweza kupita nao, na wengine ndo hivyo tena, hapo sijawaweka wote hapa, kuna wengine nimewaacha outside. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.